Ripoti za Mpenja TV leo hii zinakuja kutokea hapa nyumbani kwa Crown Media, na tumefunga safari kutoka pale Tabata Magengeni kufika hapa Crown Media kwa ajili ya kuzungumza michezo na Geoff Lea Kamanda, mchambuzi nguli wa soka ama kabumbu. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Abu Ramadhani. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, lakini pia sisi tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Ukitaka kudumisha ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba, hasa ardhi ambazo zina asili ya unyevu unyevu, White Skim Wallput ipo kwa ajili ya kukomesha fungus hizo ambazo zinakuwa zinakaa kwenye ukuta na kusababisha rangi isiweze kuonekana kwa uzuri. Lakini pia ukipata chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, dina ama chakula cha usiku, hakikisha unashushia na GSM Lemon Pop kutoka kampuni ya vinywaji bingwa kabisa GSM Beverage, bila kusahau kukata kiu kutumia GSM Water. Tukazungumza sasa na Kamanda Geoff Lea. Masiku mingi yamepita hatujapata nafasi ya kupiga story.
Yeah.
Habari za masiku mingi?
Salama kabisa, unaendeleaje? Mungu mkubwa, tunamshukuru.
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko vizuri pia.
Nimekutembelea nyumbani Crown.
Karibu, karibu, hapa ni nyumbani. Kila mtu anakaribishwa.
Na ni mara ya kwanza pia nadhani kuhojiana tukiwa hapa.
Hivi eh?
Na muda mrefu umepita.
Yeah, inawezekana. Kweli kabisa.
Sawa, yapo mengi mjini yanayoendelea hivi sasa Geoff Lea. Maneno yamekuwa ni mengi, tumekuwa tukiona baadhi ya posti mbalimbali, kila mtu akijaribu kuonyesha kile ambacho anakiamini. Nazungumzia usajili, saidi mbalimbali zikiendelea kutambulishwa. Kwa mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, natamani kujua upande upi ama timu ipi imekufurahisha zaidi kwenye usajili ambao wanafanya, kuona kwamba wamepata wachezaji ambao watakwenda kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa msimu unaokuja.
Nadhani binafsi mimi siwezi kusema kwamba kuna timu imenifurahisha kwa sababu usajili kwa unavyofanywa, mimi naona timu zinafanya usajili ambao umefanana kwa kiasi kikubwa. Unajua kuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kuja kucheza mpira Tanzania na kuna aina ya wachezaji ambao hawawezi kuja. Sasa sometimes unajua unaweza ukaletewa taarifa kwa mfano kwamba bwana mchezaji timu fulani imelipa kiasi cha dola 250,000 kwa mchezaji, kumbe hawajalipa hata hela hiyo, wamelipa labda 120,000 peke yake, lakini kwa sababu hatuna sheria ambayo labda ina vilazimu vilabu vitoe taarifa ya wazi kama tunavyoona kwenye mpira wa Europe, mara nyingi ndio maana kunakuwa na ile hali ya taharuki ambayo inaendelea, lakini mimi naona usajili umelingana kwa kiasi kile kile, they all sign, kwa sababu ni nini ambacho hakijatokea kwa kila timu kwenye usajili? Kila timu imewahi kusajili mchezaji ambaye huko alikotoka alikuwa mzuri, lakini akaja for some reason ambazo tunazijua, zingine hatuzijui, they didn't perform. Na kila timu pia imesajili mchezaji ambaye labda alikuwa hajulikani na akafanya vizuri. Kwa mfano last season Simba waliwaleta hapa mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye watu walikuwa hawamjui kabisa. He's had a good season. Amehusika na magoli mengi sana kuliko mchezaji mwingine yeyote and probably ataenda kuwa MVP wa ligi in my opinion. Sioni mtu mwingine akichukua hiyo tuzo. Lakini kuna teams ziliwasajili wachezaji ambao they had reputations huko walikotoka, the likes of kina Ikangalombo na wengine, and it didn't work out. Kwa hivyo usajili ni ule ule tu. Kwa mfano ukienda Azam leo amemsajili striker kutoka Congo, tunaambiwa nani anaitwa Kitambala sijui or something. Lakini wamewahi kusajili striker kutoka Congo, Idrisa Mbombo. Kwa hiyo ndio ninachokwambia kwamba kuna kundi fulani la wachezaji ambao wanaweza kuja Tanzania na kuna wengine hawawezi kuja for obvious reasons. Kwenye kwa categorize wachezaji, kuna wale wachezaji outstanding A-listers ambao thamani yao ni kuanzia dola milioni 1 kwenda juu in terms of transfer fees. Sidhani kama Tanzania ni sehemu ambako tunaweza kuafford wachezaji wa level hiyo. Kwa hiyo tutabaki na hawa wachezaji ambao it's either wametoka North Africa wanakuja kucheza huku ama wanakuja huku wakiwa na ndoto za kwenda kucheza sehemu nyingine, which is why inasema usajili ni ule ule tu kwa timu zote. So tusubiri kuona hao wanaosajiliwa wata produce nini uwanjani.
Mbali tu na kwenda kuzipa nguvu timu zao kwa msimu unaofuata, lakini ukiwa miongoni mwa wadau wakubwa wa soka, ungependa timu hizi hasa ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, kwenye usajili wao wazingatie nini haswa?
Cha kuzingatia ni quality tu ya mchezaji unayemsajili. Ila sasa kwa kuishi kwa ile imani ambayo huwa tunasema kwamba usajili ni gambling, sometimes unaweza ukamsajili mchezaji mzuri akawa mbaya kwako. Kwa sababu pia moja kati ya vitu ambavyo timu zetu huwa zinakwepa kuwajibika ni eneo la kuwa improve wachezaji. Unajua kwa mfano kama wewe ukiwa na mtoto wako kijana au binti unamtoa kwenye shule moja ya msingi kwenda kwenye shule nyingine, pamoja na kwamba kinachotegemewa ni bidii yake katika masomo, lakini sidhani kama unaweza ukampeleka mtoto wako without shuleni huku hauna mategemeo kwamba ile shule nayo itamsaidia kumpa mazingira ambayo anayahitaji katika kufanya vizuri kwenye masomo yake. Sasa utagundua kwamba mara nyingi sisi huwa tunasajili wachezaji tukitegemea kwamba atakuja kufanya vizuri right away. Tunasahau kwamba tuna wajibu wa kumpa mazingira kama yale yale, kwa sababu mchezaji huko alikotoka ni very rare ukute mchezaji alikuwa anacheza kwenye mazingira duni alafu akaja huku akashine kwa sababu ametoka kwenye mazingira duni. Kuna wachezaji wengine asilimia kubwa wametoka kwenye mazingira sahihi, kuanzia timu anayocheza, wachezaji anaocheza nao na vitu vingine vingi vya kumsupport yeye kama mchezaji. Forget about malipo anayoyapata kwa maana ya transfer fee na mshahara na bonuses na vitu vingine, lakini wajibu wako wewe kama timu wa kumwekea mazingira ya yeye kuperform ni wajibu ambao huwa tunasahau. Ndio maana ni rahisi sana kukuta mchezaji anakuja hapa Tanzania anacheza labda huko alikokuwa alikuwa anacheza wastani wa dakika 80 kila mechi, anakuja hapa anacheza kidogo, mashabiki wanamzomea na viongozi wanaamua kwamba bana huyu hafai, forgetting that wewe as a team unao wajibu wa kumuimprove yule mchezaji. Sio kwamba unachukua tu mchezaji anakuja as a ready made kama tunavyoona Real Madrid kwamba wanamsajili Trent, wanajua kabisa kwamba huyu Trent ni mtu aliyetimia. Sasa usajili wa namna hiyo unahitaji hela nyingi sana, the same amount of money ambazo timu kama Mamelodi Sundowns, timu kama Al Ahly wanazo. Lakini hizi timu pia they also do an active duty ya kuwa develop wachezaji. Ukienda Mamelodi Sundowns walimdevelop Percy Tau. Ukienda Zamalek walimdevelop mtu kama Imam Ashur. Kwa hiyo hata sisi we have an active duty ya kuwa develop hawa wachezaji, kitu ambacho hatufanyi.
Sawa. Young Africans ndio ambayo inaonekana ikipiga sana kelele kwenye soko la usajili mpaka hivi sasa.
Ikipiga sana kelele.
Yani ikisikika sana kwa namna ambavyo wameendelea kufanya usajili. Tumeshuhudia karata yao ya kwanza kwa Musa Bala Conte kabla ya kushuhudia Offen Chikola kutokea pale Tabora United, tukitazama pia Mudathiri haya akiongeza misimu mingine ya kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Hizi sajili mbili ambazo zimefanyika ni karata muhimu kwa Young Africans kwa msimu ujao, kwa Bala Conte lakini pia Offen Chikola kwa nafasi yake.
Bala Conte is a good player. Sina mengi ninayojua kumuhusu kiukweli nje ya kumuona kwenye mechi moja ambayo alicheza na Simba, lakini nimefanya a deep research kwenye takwimu zake na mechi alizocheza. He is a good player, no doubt. Labda yatokee tu mengine ambayo huwa yanatokea kwa sababu football kama ilivyo kwenye maeneo mengine ya maisha, sometimes for no good reason vitu vinaweza visitokee tu. Unaweza ukaja hapo ukakuta kuna Duke Abuya, yeye ndo anacheza na akafanya vizuri kuliko wewe, ukajikuta unaishia bench. Kwa hiyo he is a good player. Offen Chikola, unajua watu wanasahau kwamba hizi timu zina limit ya wachezaji ni 10 au 12.
12.
12. Kwa hiyo it means kwamba katika orodha ya wachezaji 30 una wachezaji wengine 18 ambao they need to be local players. Kwa hiyo katika wale handful of decent ama outstanding players wa ndani tulionao, Chikola is one of them. Ni mtu ambaye amekuwa akionyesha toka huko alikotoka. Kwa hiyo it's a good thing Yanga kumsajili. Ni changamoto kwake kwenda kwenye timu kubwa ambako matarajio ama mategemeo ni makubwa kuliko kule alikotoka, so he has to be prepared ku handle pressure ambayo atakutana nayo. Lakini sina mashaka kwa sababu najua watu wanaomsimamia ni watu wa mpira pase 100%, kwa maana ya watu ambao wana experience ya kujua mpira. Kwa hiyo sina mashaka yoyote kwamba mazingira anayokwenda kuyakuta pale na watu walioko nyuma yake vinaashiria kwamba maisha yake pale hayatakuwa magumu kama tulivyoona kwa kina Aziz Andabwile, kwa kina Crispin Ngushi na wengineo. I believe atawapa kitu.
Sawa, mbali na hayo, upande wa pili kwa maana ya Simba
Wao hawapigi kelele, Okay, Yanga ulisema wanapiga kelele.
Wao kidogo wamepoa. Yaani wao
Kwani Yanga wanapiga wao kelele ama ni watu wengine wanawapigia kelele?
hata wao pia ukijaribu kupita kwenye peji zao kule utaona kuna kelele fulani.
Ah, okay.
Au uzioni zile?
Unajua majuzi nilimsikia msemaji, yes, alisema kwamba wao wanawajaza wenzao alafu so it shows you kwamba ni watu ambao wamewekeza pia kwenye propaganda.
Ally Kamwe.
Kwa hiyo naweza nikakubaliana na wewe.
Kwamba ni kelele za kuchanganya.
Yeah. No, sidhani kama tunapaswa kusema ni kelele za kuchanganya. Perhaps ndio maisha yao tu. Yaani unajua sometimes kuna mtu inawezekana kila asubuhi akiamka anajinyoosha, anafanya stretching hivi. Sasa wewe ukahisi labda anafanya mazoezi, lakini ni mazoea yake tu. Yaani huo ndio mtindo wake wa maisha. Kuna mtu mwingine unaweza ukaenda nyumbani kwake ukamkuta nyumbani kwake yeye havai suruali, ukadhani kwamba labda hana discipline, lakini ndio mazoea yake. Kwa hiyo usiziite kelele, perhaps ni mtindo tu wa maisha wa siku zote ambao unawadefine toka miaka iliyopita and that's fine.
Sawa. Tukija upande wa pili, wameondokewa na kiungo muhimu sana, yani kama ni pilau, tunaweza kusema ni ule unga wa pilau ambao unabadilisha rangi kutoka kuwa wali mweupe kwenda kuwa pilau.
Yeah.
Na mzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe ambaye aliandika beki.
Beki.
Yeye ni beki wa kushoto.
Labda tuweke lugha sawa. Mimi nadhani lugha sawa ni kwamba Simba wameachana na mchezaji wao. Sidhani kama wameondokewa. Unajua kuondokewa ni pale ambapo kwa mfano kama wewe sasa hivi una serve Mpenja Media. Sasa I believe uko pale una mkataba ambao umeusign. Sasa muda ule mkataba ukiisha alafu wewe hukupewa mkataba mpya, it means hawa watu walijiandaa kuachana na wewe. Kwa hiyo huo uhusiano wenu wa kufanya kazi kama ukifikia mwisho kwenye mazingira kama hayo, nadhani usahihi hatutosema kwamba Mpenja wameondokewa, kwa sababu wakati wanaamua kwamba huyu hatumpi contract mpya, it means kwamba walikuwa wamejiandaa na maisha bila wewe. Kwa hiyo wewe huwezi ukasema kwamba mimi nimeachana na Mpenja Media. Ni unaweza ukasema kwamba tumeachana mutually. Lakini kama ingekuwa kwamba mchezaji kapewa mkataba halafu ameuturn down ule mkataba, bwana mimi sitaki, na hamjanipa ofa nyingine basi naondoka. You are right kusema kwamba wameondokewa, lakini nadhani picha iliyoko hapa ni kwamba club haikumuoffer a new deal, na hii haimaanishi kwamba labda ni kumkosea heshima. Wana mipango yao mingine, maybe he stayed there long enough, miaka 11 ni mingi kucheza kwenye klabu moja, so he needed a new challenge. Lakini haikuwa kesi ya kwamba ameamua yeye kuondoka, kwa sababu tulizungumza hapa na wakala wake na akasema kwamba mpaka msimu unamalizika kipaumbele chao ni kuendelea na timu ambayo ilikuwepo, lakini kama wasipokuwa offered a new deal maisha yataendelea, and that's football, ni kawaida. Watu wanaachana na wake zao, itakuwa wachezaji bana.
Na hii haitakwenda kuathiri kwa namna yoyote ile kikosi cha Simba kwenye kiwanja.
Unajua mimi huwa napenda kuzungumza, sipendi kuzungumza vitu generically. Mimi huwa napenda kuzungumza kwa mifano ambayo watu wataielewa, kwa kuweka picha halisi ile, sawa. Simba haja achieve chochote katika kipindi cha miaka 4 iliyopita in terms of kubeba makombe, sawa. Sasa inamaanisha kwamba hiyo ndio kipimo cha performance ya wachezaji waliokuwepo. Sasa sidhani kama kwa mfano wakakosa tena kombe msimu wa 5, tunaweza kusema kwamba hiyo imetokea kwa sababu Mohamed Hussein ameondoka. Itakuwa ni mwendelezo wa kitu ambacho tayari kilishatokea wakati yeye hayupo. And mimi kukupa huu mfano sidogoshi kilichotokea, it's just the reality kwamba this guy was a captain, lakini katika timu ambayo haijafanya vizuri katika misimu minne, yani katika misimu hii minne wamefanya vizuri labda huu msimu wa 4 ambao wamefika fainali, waliwania ubingwa effectively mpaka siku ya mwisho na wakafika nusu fainali ya kombe la FA. Lakini tukiyaweka mambo kwa jumla, muda piki ya mafanikio ya Mohamed Hussein ni ile misimu minne ambayo Simba alifanya vizuri. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni ngumu kidogo ku paint picture ama kutengeneza perspective ambayo inaonyesha kwamba kutakuwa na pengo, kwa sababu hilo pengo tunalipima vipi?
Unajua kwa mfano kama wewe leo hii ukiwa na mpenzi wako labda ambaye alikuwa anatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili yako, ukaachana naye ukapata mpenzi mwingine ambaye labda hatumii kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili yako, unaweza kusema effectively kwamba bwana, mimi kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Lakini kama umeachana na mtu ambaye alikuwa hakupi hela, alafu ukakutana na mwingine ambaye pia hakupi hela vile vile, huwezi kusema kwamba kuna kitu kikubwa kimepungua. It's the same case tu. Kwa hiyo mimi natazama ama na reason namna hiyo. Yaani siwezi kuliona pengo kama Simba itakosa tena ubingwa ambao imeukosa katika miaka 4 iliyopita. To me itakuwa ni mwendelezo. Lakini pia unajua kama tukiwa kweli, nchini kwetu ni nadra sana mchezaji kucheza timu moja kwa muda mrefu. Tunazungumza misimu labda 5 kwenda mbele. Kwa hiyo sometimes unatakiwa pia ujue wakati sahihi wa kuachana na mchezaji. So for me maybe Simba walipaswa kuachana pia na Shabalala 3 seasons ago ama 2 seasons ago. In spite of the fact kwamba yeye ni mchezaji mzuri. Sometimes unaweza kuwa mchezaji mzuri ume outgrow sehemu. Yaani wewe umefikia hapa katika mazingira ambayo it's either ubaki hapa ama uanze kushuka, lakini kunakuwa hakuna njia ya wewe kuendelea kuwa juu. Kwa hiyo I don't think kwamba kutakuwa na pengo. I believe Simba watapata beki mwingine wa pembeni na maisha yataendelea tu.
Sawa. Na kwenye usajili huku kwenye tetesi anatajwa sana kujiunga na klabu ya Young Africans. Unaiona nafasi yake akienda upande wa pili kwa maana ya klabu ya Yanga endapo
Yeah, kwa sababu tushamuona Chama, tushamuona Israel Mwenda, tushamuona Mkude. So very believable. Probably ni kitu ambacho kitatokea kwa sababu tayari hiyo trend imekuwepo kwa siku za hivi karibuni. Sasa whether I believe, unajua sio bahati mbaya Shabalala kwamba alikuwa anacheza muda wote yeye pale Simba. Ni kwa sababu yeye ni bora. Na siamini kama huu ubora utadrop kwa sababu tu ameondoka huku kwenye rangi nyekundu amekwenda kwenye rangi ya kijani na njano. Kwa hiyo nadhani mtu kama Chadrack Boka anapaswa kujitazama kwa umakini kwa sababu Shabalala bado yuko very fit in terms of physique na
hivi hivi ndio ulisema wanalingana umri
no, mimi sijui kama wanalingana, lakini nahisi wanalingana.
Shabalala na
Yes, nahisi wanalingana. Yani, of course nimesikia kwamba Shadrack ana miaka 24. Sijui, na mimi sitaki kuingia huko kwa sababu umri sio issue yani. Mtu unaweza ukacheza hata na miaka 40. Ronaldo si yule bwana na miaka 40 na bado anacheza. Kuna watu kawazidi umri, amemzidi umri Rooney, Rooney kesha sahau hata kama alishawahi kuwa mchezaji. Kwa hiyo sio issue ya mjadala, even though nikiwa mkweli siamini sana kama kweli ana miaka 24, probably ana miaka zaidi ya hiyo, lakini huo ni mjadala wa siku nyingine.
Mbali na hayo tumalize na kwa Elie Mpanzu. Akiwa Simba ameonekana kuwa na kiwango bora akiwa akitumikia nusu msimu, lakini hivi sasa ni miongoni pia mwa nyota ambao wanatajwa kuhamia upande wa pili. Nafasi hiyo kwenye tetesi za usajili.
Anatajwa na nani? Wewe umeziamini hizo tetesi?
Lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo.
Okay. Wewe nadhani kwa uzoefu wako unajua usajili huwa unafanyika vipi. Mimi wakati Mpanzu anasajiliwa, nadhani nilikuwa moja kati ya waandishi wa kwanza kuona mkataba wake. Sasa sijui kama niliona mkataba ambao ni feki ama mkataba ambao nilidanganywa, lakini mimi niliuona mkataba wake. Na sijui kama nitakuwa nafanya sahihi kureveal yaliyomo kwenye mkataba, lakini what I know ni kwamba alisaini mkataba wa miaka 2.5 and ametumikia nusu peke yake.
Na ametumikia nusu.
Sasa unajua shida ya nchi yetu, ndugu yangu, ni kwamba tuna nchi ambayo ina mashabiki wa mpira ambao hawapendi sana kusumbua akili zao. And by so saying, sisemi hawana akili, wanazo. Hawapendi tu kuziapply kwenye maeneo fulani fulani. Wewe una familia, una nyumbani kwenu, una baba yako na mama yako, sawa? Mimi naweza kuja nikakuchukua tu pale kienyeji alafu nikakuita mke wangu.
Haiwezekani.
Inabidi nilete posa kwenu, nije na washenga, ikubaliwe hiyo posa, and then mambo mengine yaendelee.
Nakubaliwa.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi watu wa habari kwenye upande wa michezo tunawakosea consumers wetu ambao ni audience, lakini pia tunazikosea timu zingine.
Mchezaji ambaye kushuka chini hawezi kwenda kwenye timu nyingine kienyeji. Lakini unajua mimi huwa na kanuni yangu moja huwa naitumia kwamba ukija mimi kunidanganya, mimi sina tatizo na wewe. Kwa sababu mimi natakiwa niwe na akili za kujua wewe unanidanganya. Kama sina akili za kugundua kwamba wewe umenidanganya, hiyo ni shida yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikimkuta kwa mfano mtu anayenihusu anadanganywa, yani mimi sitodili na yule anayemdanganya, nitadili na yeye kwamba wewe bwana akili huna kwani? Tuliwahi kuambiwa hata na mmoja kati ya wanasiasa wa Kongo ambao tunamtazama kama guardian wa taifa hili kwa wakati huu kwamba akili zako, yani akili za kuambiwa changanya na za kwako. Umeelewa? Sasa haiwezekani kwa mfano kama wewe, huu mfano nilokutolea kwamba mimi nije tu kwenu pale bwana, hebu twende tukaanze maisha nani huko, alafu ikawa hivyo, sio taratibu. So haiwezekani mtu ambaye ana mkataba wa miaka miwili ahame tu kienyeji yenyeji. Na hata yale ambayo anayasema kwamba sijui issue za third party ownership. Hakuna third party ownership kwa Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji kamili kabisa wa Simba. Unless kama yale ambayo mimi nimeambiwa, kwa sababu unajua waandishi, kuna baadhi ya waandishi wanajisifu kwa mfano kwa kuwa na exclusive.
Za usajili.
Ni exclusive kwa sababu wameambiwa. Unajua huwezi ukaiita exclusive wakati wewe ni umeambiwa tu, na ulichoambiwa kinaweza kikawa sio sahihi pia. Sawa? Na ndio maana mimi huwezi kunikuta sehemu nimejiita sijui transfer expert, kwa sababu usajili sio kitu ambacho kinahitaji utaalamu. Kuna sayansi gani ambayo inahusika kwenye usajili? Ni kuwa tu karibu na watu. Kwa hiyo kama mimi sina shobo na watu ama sina shobo kwa wachezaji, sitopata hizo taarifa, na ni choice tu ambayo mtu anaifanya. Kuna watu wengine wana
Kumbe zile zinakuwa ni shobo.
manake unalazimisha ukaribu na watu. Sasa mimi siwezi kuwa karibu na wewe kwa sababu tunataka taarifa. Sawa? Umeelewa? Ndio maana mimi huwezi kuniona najishughulisha na kuwaambia watu kwamba fulani atasajiliwa, fulani atasajiliwa. It's not my area of business. Usajili ufanyike na mimi nitapokea taarifa kama watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo Watanzania hizi timu ama hawa viongozi wamesha tustadi akili zetu, wakagundua kwamba sisi ni watu gullible, sisi ni watu ambao tunashawishika kirahisi. Kama wewe umewahi kuangalia sinema ya Yesu ile, wale Mafarisayo walikuwa wakija kumchallenge Yesu, kabla ya kumchallenge walikuwa wanajadiliana kwanza, bwana hivi huyu mwamba tukimwambia hivi atasema hivi, kwa hiyo leo tumwambie hivi. Sasa mimi naamini kwamba hawa watu wametuangalia na kugundua kwamba sisi tuna reasoning ability ndogo. Ndio maana unajua na hiyo propaganda imefanya kazi. Mashabiki wa Simba kweli wametahayari, wanaamini kweli, lakini hakuna usajili wa namna hiyo. Na ndio maana hata watu wakatunga uongo mwingi pia kuhusu Fei kwamba eti oh, kuna clause ya bilioni 1 kwamba akienda, hakuna utaratibu wa hivyo. Yaani wewe huwezi ukauza nyumba alafu ukampangia masharti yule ambaye unamuuzia kwamba bwana sikiliza, hii nyumba siku ukija kuichoka usimuuzie Jefflea. Sawa, muuzie Juma Ayo. Yaani ukimuuzia Jefflea inabidi unilipe. Hakuna arrangement ya namna hiyo kwenye football. Hayo ni mambo ya slave trade ambayo haya apply kwenye football. Lakini tunaambiwa, na ndio maana leo hii unasikia watu wanaulizana kuhusu Fei. Fei ni mchezaji wa Azam, ana mkataba wa mwaka mzima pale. Sawa. Kwa hiyo mchezaji wa namna hiyo hawezi kusajiliwa kienyeji tu, lazima muende Azam wapangie kulingana na makubaliano na vipengele vilivyoko kwenye mkataba na maisha yanaendelea. Ndio maana sasa hivi unasikia oh, Pascal Msindo, hawa ni wachezaji ambao wako contracted na Azam. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naziona hizi taarifa naishia tu kucheka, kwa sababu wewe ushawahi kusikia wapi usajili mchezaji ana mkataba wa miaka miwili alafu timu inazungumza na agent wake, haizungumzi na timu ambayo inampa huu mkataba? Yaani yule agent ana nguvu nyingi, ana nguvu ipi kubwa kuliko watu wanaomlipa mshahara huyu mtu?
Tujitathmini.
Na ni maisha ya kawaida. Ndio maana nikasema kwamba mimi huwa sina tatizo na mtu anayetoa hizo taarifa. Ndio maana hata wewe uliponiuliza nikakuuliza wewe mwenyewe unaziamini hizi taarifa? Kwa hiyo za kuambiwa changanya na za kwako. Mimi unakuta kwa mfano watu wanakufuata inbox, bwana hii issue ya Mpanzu vipi? The guy has a contract bado.